Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 5. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 5. Tunajifunza kuhusu uchaguzi wa kuchagua kusamehe. Tunaelewana? Nataraji kwamba baada ya fundisho hili hakutakuwa mtu ambaye ni mzito kusamehe. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 4 na wa 5 Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza 13:4-5, Biblia inasema upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Mstari wa 5. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake. Upendo hauoni uchungu. Upendo hauhesabu mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upendo, ukijaa upendo huwezi kuwa na uchungu na mtu. Kwa nini? Utafika mahali pa kusamehe, uchungu unaondoka. Ukijaa upendo huwezi kuweka historia ya mabaya. Juzi alinitukana, alafu mwezi uliopita nilifanyia kitu hiki, na mwaka juzi ulifanya hiki, alafu mwezi uliopita tu, yaani mwezi uliopita tu umefanya tena. Haleluya. Kuhesabu mabaya ni dalili ya kukosa upendo wa kumpenda mtu. Kuhesabu mabaya aliyokufanyia mtu ni dalili ya kukosa upendo, kwa sababu upendo huwa hauweki rekodi. Upendo hauweki rekodi ya mambo mabaya. Upendo hauweki kumbukumbu ya mambo mabaya. Maanake upendo unapofika mahali pa kusamehe, umefuta kumbukumbu zote mbaya, wala huwezi kusema tena kwamba alinifanya sijui kitu gani. Amen. Kwa nguvu ya kumfanya mtu asamehe, upendo ni nguvu kubwa sana ya kufanya mtu achague kusamehe na asamehe kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha uko wa aina mbili. Kuna msamaha wa kibinadamu, haleluya, na msamaha wa kimungu. Msamaha uko msamaha wa aina mbili, msamaha wa kibinadamu na msamaha wa kimungu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha wa kibinadamu ukoje? Nimefanyiwa jambo si kubwa, si ndio? Hamna shida. Haleluya. Pale ninauachilia msamaha naturally wa kibinadamu. Sawa sawa. Unapishana na mtu umemgonga, hey, jamani samahani, hamna tabu, hamna shida, hamna shida, si ndio? Ule ni msamaha. Lakini msamaha wa kimungu, msamaha wa kimungu ni pale ambapo unatendewa jambo zito. Na nielewa ninachokisema. Unafanyiwa jambo baya kiasi kwamba kibinadamu huwezi kulibeba, kiasi kwamba kibinadamu huwezi kulivumilia, kiasi kwamba kibinadamu huwezi kulipokea ukaliachilia. Huwezi kusema hamna shida kwenye hilo ulilofanyiwa, kama ambavyo Mama Macha amesema hamna shida. Yaani huwezi kusema hamna shida kwenye hilo, maana kweli limekuumiza. Sio rahisi kusema hamna shida. Tunaelewana jamani? Pale ndipo aina ya msamaha wa kimungu inapohitajika. Amen. Mahali ambapo huwezi kusema hamna shida kama Mama Macha alivyosema hamna shida, hapo ndipo msamaha wa kimungu unapokuja. Ule msamaha ambao Mungu amesema sameheni kama mimi nilivyo, hapo ndipo unapoingia. Mahali ambapo umeumizwa pakubwa, mahali ambapo umekanyagwa sana, hapo ndipo msamaha wa kimungu unapoingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umefanyiwa jambo zito, umekosewa ama umetendwa jambo baya ambalo huwezi kusema hamna shida, ambalo huwezi kuchukuliana nalo kibinadamu, katika hali ya kawaida huwezi kulivumilia. Hapo ndipo ule msamaha wa kimungu unapoingia, unaachilia ule msamaha wa nini? Wa kimungu.
Amen. Bwana asifiwe. Mahali ambapo ufahamu wako wa kawaida umeshindwa kulipokea kwamba nimefanyiwa hiki, hamna shida. Haleluya. Hapo ndipo natakiwa ufahamu wa kimungu uweze kusamehe. Inakuwaje hii? Inawezekanaje hii? Kitabu cha Kutoka 34. Maana usipoelewa haya unaweza kusema ameniumiza sana, siwezi kumsamehe. Kutoka 34. Kutoka 34 mstari ule wa 5 mpaka wa 7a. Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka wa 7a. Haleluya. Amen. Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka wa 7a. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka ule wa 7a, anasema hivi: Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake, akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe maovu, mwenye kusamehe uovu na dhambi. Mwenye kusamehe uovu na nini? Na dhambi. Sasa swali, ndani yako anaishi nani? Nani anaishi ndani yako? Nani? Mbona niaibisha jamani? Exactly. Ndani yako si anaishi Mungu? Sasa mnashindwa kusema kwamba ndani yangu yuko Mungu, hamjiamini? Bwana asifiwe sana. Hamjiamini kwamba ndani yako yuko Mungu, si ndio? Ndani yako anaishi Mungu kwa sababu umeokoka, umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Maanake Yesu anaishi ndani mwako kwa Roho Mtakatifu, maanake Mungu anaishi ndani mwako. Sasa Mungu anaishi ndani mwako, Biblia inampa sifa hizi. Anasema yeye, mstari ule wa 6, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Sasa anayeishi ndani yangu mimi, anayeishi ndani yako wewe, huyo Mungu ni mwenye kusamehe uovu, huyo Mungu ni mwenye kusamehe makosa, huyo Mungu ni mwenye kusamehe dhambi. Sasa pale mahali ambapo nimetendewa jambo ambalo kwa akili yangu ya kawaida siwezi kusema hamna shida, lakini yuko Mungu anaishi ndani yangu anasema mimi ni mwenye kusamehe makosa, mimi ni mwenye kusamehe maovu, mimi ni mwenye kusamehe nini? Dhambi. Kwa msamaha wa kimungu unachukua nafasi pale mahali ambapo yeye anaishi ndani mwangu, wala sio mimi tena. Yeye anaishi ndani mwangu ndio ananipa uwezo wa kusamehe makosa, ananipa uwezo wa kusamehe maovu na dhambi ambazo katika hali ya kibinadamu siwezi kusema hamna shida. Hivi mnanielewa ninachosema? Mnaeleweka? Ukishindwa kuelewa hili utashindwa kusamehe. Na Biblia inasema msiposamehe na mimi siwasamehe. Na Biblia inasema ya kwamba Bwana atawafanya hivyo kama yule bwana ambaye alipelekwa kwenye kutesa. Kwa nini? Yuko Mungu anaishi ndani mwako mwenye kusamehe. Sasa utaachaje kusamehe? Manake mahali ambapo katika hali ya kibinadamu huwezi, unaomba yule Mungu ambaye ndani yako mwenye nguvu ya kusamehe makosa, maovu na dhambi, anakupa neema ya kusamehe hata kama umefanya jambo baya kiasi gani. Kuchagua kusamehe. Lazima uelewe msamaha kwa kina. Bwana asifiwe sana.